Asante kwa kuendelea kutufuatilia Moro Online Media. Hii ni The Info, karibu sana. Mimi naitwa Naza. Usisahau kulike na kucomment pia. E bwana, battle ya Nikki Mbishi na P Mawenge, mi City Beef sasa hivi naita battle, inaendelea na watu wengi wanahitaji majibu ya Nikki Mbishi kutokana na ngoma ambayo P Mawenge ameiachia kumdiss yeye. Mpaka sasa hivi Nikki hajatoa ngoma yoyote na watu wanasubiria. So acha nikufanyie exclusive. Nikki Mbishi na P Mawenge walikuwa kwenye crew moja ambayo inaitwa Tamaduni, na still wanasema mpaka leo haijafa, japo hatuoni kazi za pamoja kama kundi. Na Tamaduni Music imebeba marapa kibao ikiwemo STERIO, One Incredible pamoja na wengine. So nimefanya interview na STERIO kuhusiana na hiki. Watu wengi sana wanasubiri Nikki Mbishi aachie ngoma, na kutokana na ukimya unavyoendelea, wengine wanasema pengine anaharibu tamaduni ya Tamaduni Music, yani kufanya battle na kureact kwenye ngoma. So hii imekaje? STERIO.
Kwa mtu mjinga ndo ataona hivi. Unajua mashabiki wanapenda raha na raha bwana, mtu kamchana huyu, mkamchana huyu, kachana huyu, karudisha hivyo, tumecheka, tumefurahi. Hata mimi napenda hivyo, lakini sio lazima mtu kujibu kwa sababu kila mtu ana staili yake. Nimejaribu kuona labda pengine Nikki anajibu. Nimeona kwa mfano kuna post alipost akawa anasema yeye michezo hiyo ameshakuwa huko ni kitambo na michezo hiyo ameshachaga. Anajaribu labda kuonyesha, kwa sababu kiukweli tukizungumza katika wachanaji wanaweza ku freestyle sawa sawa. Watu wengi sana wana freestyle babu, lakini ku freestyle sawa sawa, mtu anaweza ka freestyle, anacho freestyle kina make sense, kina swag. Hivyo kwa kweli Nikki Mbishi is the best kwenye hiyo ground.
Sasa watu wengi wanaamini Nikki Mbishi akitoa ngoma pengine itakuwa vizuri sana, sababu atakuwa ameijibu kwa namna moja ama nyingine, kama imempiga yeye sana hii.
Sio lazima atoe wimbo kama watu jinsi ambavyo wanakuwa wanategemea. Kwa hiyo anaweza akatoa wimbo ambao asitoe, ni yeye atakavyoona, na kila kitu kina faida yake. Sababu akitoa wimbo kama ninavyokuambia, anaweza akatoa diss track kali kuliko labda ya P. Watu wasiompenda Nikki Mbishi watu watasema tu ni track mbovu. Ndio mchezo ulivyo sasa.
Sawa STERIO, tunamalizaje?
P MC hana shida yoyote, hajamtukana Nikki wala Nikki hajamtukana P, wanashindana tu kimaneno, acha waende hivyo.
Yes, huo ni STERIO. Kwa upande wake nadhani umeelewa kile ambacho amezungumza. Kwa wale ambao mnajua Nuhu Mziwanda pengine bado analikumbuka penzi lake na Shilole Sauni. Sasa hivi mapenzi yake mapya amepamba moto kwenye Instagram. Anatuonyesha jinsi gani ambavyo anaenjoy na relationship yake mpya kwa kuposti picha mbalimbali na mpenzi wake pamoja na videos mbalimbali ambazo zinaonyesha wako kwenye furaha na wakishow love. In case you don't know, check clip hii hapa. Ebana, Dogo Janja leo ameshare na sisi ujumbe ambao utatujenga kwa namna moja ama nyingine kupitia Instagram. Moja kwa moja mimi nikaona nikishare na wewe kwenye The Info kwa namna moja ama nyingine utakujenga. Ujumbe ni huu hapa: pambania mafanikio kwa nguvu ili kuipendezesha hadithi yako ya maisha. Kwa maana hakuna mtu yoyote atakayevutiwa na hadithi ya mtu ambayo mwisho wake iliishia kufeli. Right, huyo ni Janjaro kupitia Instagram. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Ilikuwa ni The Info, mimi naitwa Naza. Tukutane next time. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.